Kuja kuchukua nyumba 40,000.
Kodi ya mwezi mmoja. Baba, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa David Modest, natokea Kihonda. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Mungu wa Nabii Joshua ni Mungu wa kuaminika, habahatishi, kwa sababu nina asilimia 100 za 100 tena kupitiliza. Nina ushuhuda kupitia maji, kupitia hema hili. Kuna kipindi nikumbushe, ilikuwepo Mazimbu Road, maeneo ya barabara inaelekea Tungi. Niliwahi kuhudhuria kwenye kongamano kama hili, ilikuwepo kongamano la mchana. Nilichukua maji na udongo alisema kila mtu mwenye hitaji kupitia maji na udongo atafanikiwa. Nikachukua maji na udongo nikaenda kulima eka moja shambani. Lile shamba lilikuwa eka mbili. Mmoja alikodi eka moja na mimi nikakodi eka moja, nikalima mahindi. Yule aliyolima eka moja tofauti na mimi alinunua mbegu ya dukani akalima na trekta. Mimi nikalima kwa mkono, nikanunua mbegu hizi za mitaani za kupima kwenye makopo, nikapanda. Katika upandaji, kwenye kuota na kukua na kuvuna, mimi nilivuna mahindi mengi kuliko yeye aliyolima na trekta, na alinunua mbegu ya dukani na akapanda. Badala hapo, katika mavuno, kukua na kuvuna, alianza kuniita mimi mchawi na watu wakasema mimi mchawi mdukuzi.
Kwa nini walikuita mchawi?
Wakasema kwa sababu mwenye shamba hajawahi kulima mahindi yanakuwa na kuvuna kiasi kama mimi nilivyolima na kuvuna.
Kwa hiyo upako ule ulioupata kupitia maji na udongo ambao umechukua kwenye madhabahu ya Sauti ya Uponyaji kwa Nabii Joshua umefanya muujiza, hatimaye shamba limetoa mazao.
Ndio.
Unawaambia nini wakulima ambao wanalima miaka yote wanapata hasara, na wewe ukakuja kwenye madhabahu Mungu umemuona?
Mimi cha kwanza ninachokuambia wakulima au watu wote ambao wanasikiliza hii sauti ya uponyaji, cha kwanza ni kumwamini Mungu, kwa sababu kuna utofauti mkubwa kuamini waganga na kuamini sauti ya mtumishi wa Mungu, sauti ya uponyaji. Kwa sababu ukisoma kitabu Biblia Yeremia 17 mstari wa 5 na 6 linasema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, hataweza kufanikiwa wala mema ya kimungu yakamjilia, isipokuwa atakuwa fukara na itakuwa chumvi iliyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa ni kumwamini Mungu, Mungu wa Nabii Joshua, hata kwa kupitia maji. Kuna watu wengi wanasema kwamba maji ni maji ya miujiza, nguvu za giza, lakini pumzi inaambukizwa, na kama pumzi inaambukizwa, Mungu aliambukiza watumishi mbalimbali. Hata kipindi cha Musa Mungu alikuwa anatoa maelekezo juu ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Maji yanaponya, maji ya Nabii Joshua, kwa kuamini na kwa kutenda, Mungu anakufanyia maajabu kwa kile ambacho unakihitaji wewe.
Tuma salamu kwa watu watatu wakaribishe mlimani kuchukua maji ya upako.
Natuma salamu kwa watu watatu zaidi ya hapo, lakini pia nina dada yangu yuko hapa, aliwahi kuumwa kwa ndani ya miaka miwili, waganga kila aina waganga nyumbani kwao walikuwa wanaingia, mganga anaingia asubuhi, kuna mwingine anaingia mchana, kuna mwingine anaingia jioni, yaani kama vile ni dozi.
Na wewe inachukua sauti.
Ndani ya miaka miwili walitamani kujenga huo mwaka, hawakuweza kujenga. Walitamani, walikuwa na mali, waliuza mifugo, pesa zote zikasambaratika, lakini hawakuweza kufanikiwa. Walipima hospitali zote, hospitali ya mkoa wa Morogoro mjini hapa, mganga mkuu kwa kumtenga pembeni, kupima vipimo vyote, hajaona tatizo lolote zaidi ya mtoto mtu kuumwa. Kisha akashindwa ujuzi wake wote. Tulimpeleka hospitali mbalimbali za serikali private, lakini hakufanikiwa.
Yule mzungu yule ndiye alikuwa sema.
Ila siku moja nikasema, sasa hiki ni nini? Kama waganga walishindwa, nikasema yuko mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Joshua, hebu nendeni kwa Nabii Joshua Mkundi, yupo Mkundi.
Wakaja.
Wakaja kwenye huu mlima. Walipofika mahali hapa, walikutana na mtumishi wa Mungu, aliwapokea. Lakini kisha baada ya hiyo siku ya kuingia, siku ya jioni Asubuhi akawa mzima kabisa.
Pigie Yesu makofi kanisa. Msikilizaji na mtazamaji, baba anashuhudia shuhuda nyingi ambazo naamini zinakujenga na zinainua imani yako. Unawaambia nini watazamaji?
Watazamaji na watu wa Mungu ambao wamehudhuria mahali hapa, cha kwanza nataka niseme, kutoka kuacha nyumba yako, kutumia nauli yako, gharama zako kuingia mahali hapa, haujapoteza.
Amen.
Umekuja kuongezewa, umekuja kuponywa.
Amen. Amen.
Mimi nina asilimia 100% ninamwamini Mungu anayemtumikia mtumishi Nabii Joshua, ainuliwe na abarikiwe milele.
Amen.
Kabla Chuma hatujaondoka, ulitumia maji kiasi gani mpaka kwa unakuja kushuhudia ushuhuda wote?
Maji kama ni nusu lita, nusu lita.
Na sasa hivi umejipanga na chombo cha kiasi gani?
Mimi hata kwa robo nina imani na maji ya mtumishi wa Mungu Nabii Joshua kupitia sauti na kupitia neno ambao anatamkia, kwa sababu ukitamka neno inakuwa.
Ukitamka neno
Mtumishi wa Mungu, nimekumbuka jambo. Kuna watu walikuwa wanauliza hivi tuje na vyombo vikubwa gani vya kuchukulia maji?
ndio.
Lakini naamini ushuhuda wa baba hapa umeweza kutufungua zaidi. Baba anasema yeye imani yake anaamini hata akichukua robo, si ndivyo, hata nusu lita inaweza ikaendelea kufanya miujiza. Mtazamaji na msikilizaji, maji haya yanafanya miujiza na unaweza ukabeba kwa kiwango unachojisikia mwenyewe. Baba anasema atachukua hata nusu lita na miujiza itaendelea. Unazungumziaje sasa watu ambao wako majumbani hawaamini maji?
Mimi nasema wanachelewa, wanachelewa. Kikubwa ni waje wachukue maji yanayotoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, sauti ya uponyaji.
Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema.